Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin wala sadaqatan min ghululin, rawahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah haipokei swala ya mtu inapokuwa hajapata utahara, hajapata udhu, akaenda kuswali tu, Allah hatoipokea hiyo swala. Wala sadaqatan, na wala haikubali sadaka min ghululin, iliyotokana na yeye kuiba, kudokoa. Na ghululi asili yake ni mali za ngawira. Baada ya mapigano watu wakapata mali, akakimbilia yeye kuchota zake, yeye akaona labda atoe sadaka kama kuitakasa ile mali, labda Allah hapokei hiyo sadaka ya mtindo huo. Ikaonesha hadithi hii kwamba kuna ulazima katika sadaka tunazotoa, kama tunavyotakiwa kwamba tuswali baada ya udhu na utohara kamili. Pia nasema pia katika kutoa sadaka lazima mali ziambatane na chumo la halali. Hadithi ya Bukhari ikasema, man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbin tayyib, yule ambaye atakayetoa kitu mithili ya tende, lakini kitu hicho kimetokana na chumo la halali, akasema wala yaqbalu Allahu illa tayyiban, na Allah hatopokea isipokuwa kile ambacho kimechumwa katika chumo la halali. Fa inna Allaha yaqbaluhu, hata Allah ataikubali hiyo sadaka, hadi mwisho wa hadithi. Ikazingatiwa kwamba utafutaji uwe ni wa halali. Sasa kuna jambo vile vile huwa linaingia sambamba na haya. Kuna mtu amekualika chakula, au umekutana na mtu ukakutana na chakula kwake, lakini yule mtu unajua kwamba anakula vitu vya haramu, mifumo ya riziki zake imekaa katika njia za haramu haramu. Masala haya ahlul ilmi wameyazungumza katika hali ya ikhtilafu mbalimbali. Al-ahwat, la tahadhari zaidi, ni kutoshiriki katika chakula chake. Lakini ipo kauli ya baadhi ya salafi akiwemo Ibn Mas'ud radhiallahu anhu na baadhi ya matabiina pia wakaitolea fatwa kauli kama hiyo. Alipoulizwa Ibn Mas'ud kwa mtu ambaye ana kawaida ya kula riba, yani ni mashuhuri kwamba huyu mtu anakula riba, anachaji riba, ananufaika na riba, akakuitia chakula chake. Alipoulizwa Ibn Mas'ud akasema ajibuhu, haya itikieni wito wake, akimaanisha unaweza kula. Wengine miongoni mwa salafi wakaelezea kwamba itakapokuwa kile ambacho amekuitia ni chakula, mtu yule aliyekuitia ni mtu maarufu kwa kula au kukusanya vitu vya haramu, lakini kile alichokuitia sio ambacho moja kwa moja una uhakika kwamba ndo kile ambacho amepora pale kaleta hapa, hicho unaweza kula. Lakini kile ambacho una uhakika kwamba kanyang'anya pale, kanyang'anya, hebu chukua kula, kile ndo wasema kile usile kabisa katika hali yoyote. Na hili kwa upande mwingine, kwa upande wa dalili kwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani ndio ambapo kidogo wametoa mtazamo huu kwa baadhi ya ahlul ilmi kwamba Mtume aliletewa zawadi kutoka kwa watawala ambao ni makafiri, kina Muqawqis kule Misri, kina Hirakla kule Roma, wakawa wanamletea alipokuwa anawatuma masahaba kuwafikisha dawa. Dawa hawajaikubali, lakini wale wafalme wanachukua baadhi ya zawadi zao, pesa, wengine walitoa watumwa, wakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amezipokea, hali ya kuwa wale uchumaji wao, ukusanyaji wa mapato yao hauendani kabisa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kule kupokea Mtume sallallahu alaihi wasallam nako pia wakachukulia baadhi ya hukumu. Ama kama tulivyoelezea, kudumu au kuwa katika hali ya moja kwa moja ile wanalizuia, isije kuwa kama unampa kichwa yule ambaye anahusika na vilaji vya ambavyo vya haramu. Na hata kwa mtoto mdogo ambaye analelewa na baba ambaye anakula vya haramu, anauza pombe, anauza bia, basi wanachukulia huyu aleleke navyo, lakini atakapojiweza mwenyewe Aachane nazo, atafute mifumo na misingi ambayo iko sawa sawa. Kipindi kile kwake inakuwa ni dharura kwamba hana la kufanya kwa upande wa mtoto kama huyu. Almuhimu, hivi vya haramu, jana niligusia kama alivyoelezea Sheikh Ibn Baz, maelezo au nukta aliyozungumzia kwa vile ambavyo mtu alivichuma kwa haramu, akasema basi katika namna ya kutubia, itakapokuwa yeye alikuwa anajua kwamba hii ni haramu, basi atoe vyote, labda kama yupo katika hali ngumu sana achukue kiasi cha kuweza yeye kujikimu kutafuta tafuta cha halali, akawa ananufaika nacho. Sasa akatumia lugha ya atatasaddaq, lakini tasaddaq ambayo itazingatiwa hapa ni kule kwamba yeye anavitoa, lakini sio sadaka ya kutarajia kwamba atapata malipo mbele ya Allah, bali ni kuvitoa kwa maana ya kuondoa mzigo ulio katika shingo yake. Anatafuta ataubwaga wapi. Sasa katika namna ya kuutupa, anaangalia wale ambao wanaweza kunufaika nao, akaondoka zake. Sio kwamba ni sadaka anayotarajia kupata thawabu mbele ya Allah, kama vile nilivyotanguliza zile hadithi za kuonyesha Allah hapokei isipokuwa amali iliyochumwa katika misingi ya halali. Tujitahidi tu kuyafanya machumo yetu, riziki zetu ziwe ni za halali, ili tujitengeneze vizuri kidunia na kiakhera, na tujiepushe na vile ambavyo tunavibaini kwamba ni vya haramu moja kwa moja na vya shubha, kujikinga navyo ni salama zaidi kwetu. Lakini ikitokea kwa mtu leo kala pale katika vitu vya namna hiyo, zipo kauli za namna hii kwa upande wa salafu saleh. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.